Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Anaitwa Vasily Nebenzia. Vasily Nebenzia huyu ni mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa. Amesema, nashangaa. Akaonya kuhusu milipuko na mashambulizi ya kigaidi huko Lebanon. Akasema kwamba kinachotokea huko Lebanon ni kushadidisha mivutano katika eneo la Asia Magharibi, katika nyakati ambazo teknolojia ya kisasa inazidi kushika kasi. Kabla ya Vasily Nebenzia alikuwepo mtu anaitwa Dmitry Polyanskiy. Huyu Dmitry Polyanskiy ni naibu mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa. Ametahadharisha kuhusu matokeo ya matukio ya hivi karibuni huko Lebanon, matokeo yake haswa katika mfumo wa kimataifa. Polyanskiy ameeleza kuwa milipuko ya vifaa vya peja huko Lebanon imeibua maswali mengi, ikiwa ni pamoja na kuhusu usalama wa taarifa, na kusema kuwa uchunguzi unapaswa kufanyika. Uchunguzi wa kina ufanyike kuhusu athari za hujuma hiyo ya Israel nchini Lebanon, na kisha baada ya uchunguzi majibu yatolewe, kisha mapendekezo ya lazima yawekwe mezani. Wanashangaa Warusi, wanatoa tahadhari, kinachoendelea Lebanoni hata wao hawakielewi. Ni hujuma ya hali ya juu sana. Ni katika nyakati ambazo nchi hiyo inayoitwa Wazayuni ina kasumba hiyo, huwa inaangamiza watu, huwa inafyekafyeka watu kwa kuwategeshea vilipuzi katika simu zao. Imefanya hivyo mara nyingi. Ilimfanyia hivyo Yahya Hayash the Bomba, mtengenezaji mabomu wa Palestina. Imefanya hivyo kwa watu zaidi ya watatu, wengine nisiwakumbuke majina yao. Sio teknolojia ya jana tu, wala sio teknolojia ya juzi tu, wala Israeli haijaanza kufanya hivyo mwaka huu. Ni tangu miaka ya 96 walikuwa wanafanya hivyo. Hata kabla ya mwaka 96 walikuwa wanafanya hivyo. Wameshanogewa na mchezo huo. Dunia imekuwa hatarini, watu duniani tuko mashakani. Hata hii simu niliyoishika mimi siamini. Hata hiyo simu wewe uliyoishika unaiamini vipi? Wazayuni hawajaipitia kweli? Wanaitwa Israeli, wanajiona kwamba wao ndio Waisraeli, basi kazi yao ni kutoa roho na nafsi za watu. Anaitwa Maria Zakharova. Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, pia amesema kwamba kilichotokea Lebanon ni hatua ya kigaidi, ni hatua ya kikatili na jitihada zenye lengo la kuchochea vita vikubwa ndizo zinazoendeshwa na tukio hilo. Unaitwa utawala ghasibu wa Israeli. Umewaua shahidi raia wasiopungua 37 wa Lebanon na kuwajeruhi wengine zaidi ya 4,000 katika operesheni za kigaidi Septemba 17 na 18 mwaka huu. Hujuma hiyo ilifanyika baada ya kulipua maelfu ya vifaa vya peja, wakalipua mifumo ya mawasiliano isiyotumia nyaya. Nchi na taasisi nyingi sana za kimataifa zimelaani milipuko ya hivi karibuni huko Lebanon na kusisitiza ulazima wa kupunguza mivutano katika eneo hilo.
Mivutano bado haijapungua, mivutano bado inaongezeka, na mpaka sasa hivi tunapotoa taarifa hii mapambano yanaendelea kule Lebanon, panachimbika, panawaka moto, hali sio shwari. Hezbollah wanapambana Wazayuni, Wazayuni wanaishambulia Lebanon. Kinachouzi kwa Wazayuni ni kila wanaposhambulia wanaua raia tu, ni kawaida yao, lakini nao cha moto anakiona. Yes, wanakipatapata, ndio wanabisha,